Ramadhan nimekopeshana naye, lakini nikamwambia bwana, ukinirejeshea uniongezee na shilingi ngapi? 200 juu yake. Hadha shart wada'tuhu musbaqan, nimeweka sharti. Hadhihi ziyada almashruta, hadhihi hiya ile ndio ambayo nyinyi sasa mnasema riba, ma yajuz. Lesh ma yajuz? Lanahu riba. Ay ziyada ala qard riba, ndio hii sasa. Tufahamiana. Lakini in lam takun mashruta, ile ziada kama haikuwekewa sharti, haikuwekewa sharti, ni yule uliyemkopesha mwenyewe nafsi yake tu akaamini akaamua kukuongezea, yajuz wala ma yajuz? Yajuz. Sasa ikiwa ghair mashruta, yani كيف ghair mashruta? Mimi nimechukua mkopo kwa Ibrahim, amenikopesha shilingi 1000 kwamba nimregeshee baada usbu. Sasa mimi baada ya wiki moja nikaamua mimi peke yangu kwa nafsi yangu, bila yeye kujua wala kutaraji, piga mstari, bila yeye kujua wala kutaraji, yeye hajui, yeye ajua pesa atakazopata ni shilingi 1000, lakini ana min tilqai nafsi nikasema hapana, bwana amenisaidia Sheikh wa qardh, alqardh katika jumla ya sadaqat, qardh ni moja wapo wa aina za sadaqa, lianna alqardha min uqudi ايش fi alfiqh, min uqudi alirfaq, uqudi alirfaq katika fiqh. Kwa hivyo uqudi alirfaq zote katika babu sadaqat. Kwa hivyo mimi niseme kwamba huyu bwana mimi amenisaidia, kwa nini nisimuongezee 1000? Nikaongeza na shilingi 500, kumwambia shika hii pesa. Mbona bwana niongezea? Mimi mwenyewe ninaamua tu kukuongezea. Hii riba? La, hadha laysa riba, kwa sababu hatukusikizana, hatukuelewana, hukuniwekea sharti, wala pia wewe ulikuwa hutarajii.